Kesho ni nini? Si kuna wale walisema William Ruto hatafika kwa debe. Kuna wale walisema Ruto hatawahi patiwa hiyo kufika kwa debe. Wafanye nini hao washindwe? Wafanye nini washindwe? Tunamshukuru Mungu kabisa, na tutaanza na yeye mwenyewe William Samoei Ruto ili atajulisha wageni ambao wako nao, kisha tutaita wabunge baadaye. Nataka tumkaribishe the fifth President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Wapi makofi ya Ruto?
Haya, wangwana wa Kanairo hamjambo? Nairobi hamjambo? Nairobi hamjambo? Nairobi assalamu alaikum. Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi, nione kwa mikono watu wa Nairobi. Asalala. Walisema hatutafika Nairobi. Tumefika, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Walisema weka mabango chini tafadhali, weka hizi mabango yote chini, hizi chini tafadhali. Sawa sawa. Walisema eti hatuwezi kufika 2022. Tumefika, hatujafika? Tumefika, hatujafika? Walisema eti kijana ambaye baba yake hajulikani ati hatakuwa kwa debe. Mimi nawauliza Kanairo, si leo jina ya Hustler imewekwa kwa debe na IEBC? Mimi nataka niwatangazie leo ni siku ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Kila mama katika taifa letu la Kenya anaweza kuamini mtoto wake, hata kama ni mama maskini, anajua siku moja mtoto wake anakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Tafadhali weka hii kitu chini please. Weka hii mabango chini wewe. Wewe. Weka mabango chini. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kenya, leo tunaanza safari ya kukomboa taifa letu kutoka kwa minyororo ya watu wachache ambao wanaamini sisi ni wapangaji Kenya, wanaamini sisi ni maskwota Kenya. Tunawatangazia Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Tunakubaliana jameni? Na mimi nawauliza leo tunaanza safari ya kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Ndugu zangu, watu wa Nairobi, mimi nataka niwaulize, sawa sawa, eti kuna watu wachache ati wakikutana watu wawili Wanne ati wanaweza kutuamulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mimi nawauliza, mtakubali ati watu wachache waketi chini kwa hoteli, ati waketi chini kwa mkahawa, ati alafu watupange? Mimi nataka niwaulize Nairobi, muko tayari kupangwa? Muko tayari kupangwa? Mimi nawauliza Nairobi, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ya Kenya, serikali ya mahasla, serikali ya Kenya. Nawauliza, muko na hiyo habari? Muko na habari kamili ama muktasari? Muko na habari kamili? Nawauliza Nairobi, tarehe 9 mwezi wa 8 mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Starehe mnasemaje? Na Kamukunji mnasemaje? Na Embakasi mnasemaje? Na Westlands mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Lang'ata mnasemaje? Hebu nione wana wanasema hatupangwingwi, hatupangwingwi, hatupangwingwi. Haya, tumekubaliana Kanairo, tumekubaliana. Mimi nawauliza ndugu zangu, tusikubali kudanganywa. Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kuamua uchumi ambayo itabeba kila mwananchi kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu, kutoka bottom, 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 bottom. Mimi nawaambia hawa ambao tunashindana na wao, eti wanasema, tafadhali nyinyi vijana, tafadhali, tafadhali, please, tafadhali, tuache maneno mingi, sawa sawa. Mimi nawauliza wangwana wa Nairobi, tumekubaliana, tumekubaliana. Wale tunashindana na wao wanajaribu kutuambia ati kazi yao ya kwanza watatumia bilioni 40 ati kubadilisha katiba ndio vyeo ipatikane ya kina Kalonzo na wengine. Mimi nawauliza Nairobi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Sawa sawa. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ajenda yetu kama Kenya Kwanza, na mnaona tumesimama hapa na Wakenya kutoka pembe zote, tumesema hatuwezi kuuziwa ukabila, hatuwezi kuuziwa uoga, hatuwezi kuuziwa ukora. Utapeli utaisha Kenya ya siasa. Tunakubaliana Nairobi? Tunakubaliana Nairobi? Nimesikia ati wale tunashindana na wao ati wanatuambia shida yetu ni ile ya 1963, ati ujinga, ati njaa, ati mambo ya matibabu, mambo ya magonjwa. Mimi nataka niwatangazie Wakenya, ndugu zangu wa Kenya, mimi nawatangazia hivi, na nataka niwaambie wale watu wa kuzimia, shida yetu si ujinga tena.
Nataka niwaulize waungwana wa Kanairo, Kanairo bado kuna mtu mjinga? Kuna wajinga Nairobi? Kuna wajinga Kenya? Nataka niwaambie watu wa kuzimia, mzee wa kitendawili, tafadhali, ujinga sio shida ya Kenya tena. Wakenya wengi wamesoma, wako na diploma, vijana milioni 5 wako na certificate na degree. Shida ya hawa vijana sio ujinga, shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Ama namna gani, watu wa Kanairo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, ati wanatuambia ati shida ya Kenya ati ni umaskini. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, shida ya Kenya sio umaskini tena. Shida ya Kenya ni kwamba tuko na model ya uchumi inaitwa trickle down, inatengeneza matajiri wachache na watu mahasla wengi. Tunawaambia suluhisho iko Kenya Kwanza, suluhisho iko katika bottom up, ile ambayo itafanya Wakenya milioni karibu 20 wanaopata shilingi 100, 200, ili tuweze kuwainua na tuweze kuwapanga na pesa ya serikali, ili kila mwananchi aweze kupanda ngazi ya uchumi katika ile mpango ya bottom up. Ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 biashara ya mama mboga, kwa biashara ya mtu wa bodaboda, kwa biashara ya mtu wa kiosk, kwa biashara ya mtu wa saloon, kwa sababu tunataka tuwainue kila Mkenya kutoka bottom twende up. Bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. And I want to say for the record, our friends in the Kuzimia Triangle, they are telling us the problem of Kenya is poverty. We want to tell them the problem of Kenya is inequality. The model of economy we have run for the last 60 years, and even the President of America, Joe Biden, now says the trickle-down economic model has not only failed in America, but we want to say it has also failed in Kenya. It has created a few billionaires and millions of ordinary citizens. And that is why we are saying in this election, we are voting for the economy and we are voting for the bottom-up economic model that will lift millions of citizens of our great nation from a paltry 100 and 200 shillings a day to 1,000, 2,000 shillings a day earning by sorting out their credit, sorting out the environment of doing business, and making sure that laws protect the businesses of every Kenyan, irrespective of the size of that business. Tunaelewana jameni? Waungwana tunaelewana? Waungwana tunaelewana? And we are saying in Kamukunji today, we are saying in Kamukunji today, the challenge of our nation is no longer ignorance. The challenge of our nation is millions of young people who are out of school, 5 million of them by today's count, who have certificates, diplomas, and degrees, and they have no opportunity to work. And that is why we are saying, as Kenya Kwanza, this challenge of unemployment has been a challenge for far too long. And that is why we are saying this year, we will invest 100 billion Kenya shillings to make sure our young people have jobs in manufacturing, in agro-processing, in value addition, In housing, because we believe in the enterprise, the hard work, the talent of the millions of the young people of our nation. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mtu asikuja hapa akasema kijana tibi, mwambie no. Tunaelewana? Mwambie vijana wa leo wanataka kupangiwa ajira. Na mimi nauliza kwa unyenyekevu, watu wa Nairobi, vijana wa Kenya, msikubali kutumiwa vibaya. Tarehe 9 mwezi wa 8 uko na jawabu ya kuhakikisha kwamba serikali inayokuja inapanga ajira ili wewe uweze kujisimamia, usimamie familia yako na ujenge taifa lako. Kanairo tumekubaliana? Kanairo tumekubaliana? Nataka niwaambie vile vile wale watu wa kuzimia, wengi wao hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini.
Nataka niwaambie vile vile, wale watu wa kuzimia, wengi wao hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini.
Ndio mnasikia wanatuambia ati wataendelea kukopa pesa, ati wataendelea kujenga concrete, ati wataendelea na ile mpango ya capital intensive programs and infrastructure projects. Sisi tunawaambia, sisi ambao tumelala njaa, we want to invest in our people. We want to invest in their enterprise. We want to invest in their energy and their talent. And that is why we are saying we are going to change the mode of doing business in Kenya. We will no longer borrow. We will stop the borrowing spree. And instead, we will ask our friends to invest in our country because we will create the environment for them to invest in our country. And we are going to agree with them. And all resources shall be targeted towards labor-intensive infrastructure programs in housing, in agro-processing, in value addition, in manufacturing, so that we can create jobs for our young people and we can put money in the millions of citizens of our country instead of the capital-intensive programs that puts money in the pockets of a few connected Kenyans. Tunakubaliana watu wa Nairobi? Tunakubaliana? Tatizo la tatu ambayo lazima tutatue, lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya unga, tupunguze gharama ya mafuta ya kupikia, tupunguze gharama ya sukari, tupunguze gharama ya maisha Kenya. Mahasla wanalala njaa, familia nyingi zinalala njaa, watu wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema kama Kenya Kwanza, tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tutapunguza gharama ya mambo ya mbolea na mbegu, ikuje hapo shilingi 2,000. Kila mkulima tumuwezeshe aweze kuzalisha chakula zaidi, wazalishe maziwa zaidi, wazalishe chakula mahindi zaidi, wazalishe mboga zaidi. Tuhakikishe ya kwamba chakula inafika hapa sokoni ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ni kweli ama si kweli? And let me say for the record again, cost of living in Kenya is driving millions of Kenyans to desperation and poverty. And that is why we are saying that the single biggest contributor to the high cost of living is the cost of food in the Republic of Kenya. And we have no option. We have no otherwise. We have no corners to cut. We must make sure that we support our farmers so that they have the requisite inputs, fertilizer and seeds, and we eliminate brokers And cartels so that food can find its way into the market at affordable prices so that we can reduce the cost of food, reduce the cost of living, so that Kenyans can live a decent life. One more time. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Wangwana wa Kanairo, tumekubaliana. Mimi ninajua na sote hapa tunajua Wakenya wengi hata wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Ni kweli ama si kweli? Wakenya wengi wameingizwa umaskini na ile malipo ya hospitali, na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, nyinyi wananchi watukufu ambao mnalipa shilingi 500 kwa NHIF kila mwezi, kwa sababu mapato yenu iko chini, tutapunguza hiyo 500 ije 250 ili mwananchi wa kawaida aweze kulipia gharama ya matibabu. Na vile vile tumesema wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, wale hamuna pesa ya kulipa, serikali ya Kenya tutawalipia, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini na atibiwe na aende nyumbani bila ya kuitishwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya afya ya NHIF italipa gharama ya matibabu ya kila Mkenya. Tumekubaliana Kanairo, tumekubaliana. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Jambo la mwisho hapa Kanairo, ni kweli ama si kweli? Hapa Kanairo watu wengi ni wapangaji, watu wengi wanalipa rent. Mimi nataka niwatangazie watu wa Nairobi, sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutafanya ushirikiano na wale wote wanaojenga manyumba katika Nairobi na katika Kenya mzima, ili tuwasaidie wajenge nyumba kwa gharama ya chini, ili wewe unayelipa rent wa 8,000 ama 7,000, badala ya kulipa rent tutakuwezesha ulipe mortgage, ili baada ya miaka 10 ama 15 ile nyumba unalipa inakuwa yako. Sijui kama tunaelewana. Let me repeat it one more time. We as Kenya Kwanza, we are going to work with homeowners and home developers so that we can make it much more easy for them to build low-cost houses so that citizens who today are paying rent of 8, 10, 15,000 can now begin to pay mortgage of 5, 7, 8,000, and in 15, 20 years, we will have more homeowners in the Republic of Kenya. And I want to say for the record again, every homeowner who will be a first-time homeowner, we will make sure that you will not pay more than 5% interest on your mortgage so that we can increase the number of people who have property in the Republic of Kenya as we make this nation to belong to all of us, not a few Kenyans. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hii mtaa Saimu atakuja kuongea. Ngojea. Hii Kamukunji hapa Bahati, hapa Starehe, si ni kweli? Mimi na hapa Makadara, hapa ndio tuko na jua kali kubwa zaidi. Mimi nataka niwatangazie watu wa jua kali wote Kenya, mahali tutaanzia manufacturing na industrialization ni pale kwa jua kali. Tuko na Wakenya milioni 3 tayari ambao wanafanya kazi pale jua kali, na mimi nataka niwatangazie wanajua kali wote ya kwamba serikali yenu ya mahasla, kwa sababu hao watu wa jua kali ni mahasla, serikali yenu Tutaweka pesa ya kutosha kuwatengenezea mahali ya kufanya biashara yenu na tuwaunganishe na TVET zetu ili muwe na skills na muwe na mahali ya kufanya hiyo biashara. Ndio mambo ya manufacturing, ile mambo yote tunaagiza, mambo ya viti tunaagiza, nguo tunaagiza, viatu tunaagiza, tutasimamisha ndio hiyo nguo na viatu na all wood products iwe manufactured katika taifa letu la Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya katika ile mpango ya kuzalisha mali, tuweze kuondoa umaskini na tuajiri vijana wetu wote. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Let me say this again for the record, that as the Kenya Kwanza government, we are going to prioritize making sure our TVETs work with our Juakali sector so that we can create a manufacturing and industrial revolution using our Juakali sector, and we will stop the importation of wood products, the importation of textile, the importation of leather products, because they can be produced by the young people of our nation in our manufacturing units, in our industrial units that will be set up by the Kenya Kwanza administration. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tumekubaliana? Hebu nione wanasema tumekubaliana jameni. Nawauliza Nairobi, muko tayari tuunde serikali ya mahasla? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8, muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Na mimi mwisho nataka niwatangazie wote, walemavu, wale mayatima, wazee wetu wote wa miaka 70 na kwenda mbele, ambao leo wanangojea pesa zao miezi 3, miezi 4, miezi 7, na watangazia hawa wote karibu watu milioni 1.5, na waambia serikali ya Kenya Kwanza tumesema kabla ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali haijalipwa, pesa ya walemavu, pesa ya mayatima na pesa ya wazee italipwa kwanza. Tumekubaliana jameni? Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Kenya Kwanza! Mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kanairo tumeamua. Nairobi mmeamua. Ni kuzimia, ni Kenya Kwanza. Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Hebu nione wanasema ni hasla, ni hasla. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru hawa viongozi wenzangu. Si mnaona Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa. Nataka nimshukuru rafiki yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwamba mbali na vitisho, mbali na mambo ya bribery ambao walikuwa wanataka kuendesha na viongozi wetu, wamekataa na wamesema Kenya Kwanza, kwa sababu lazima tukomboe taifa letu. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Amason Kingi kutoka kule Pwani. Tumekubaliana na wapwani ya kwamba tutaweka pesa kwa budget ya serikali ya Kenya kununua ardhi ile ya absentee landlords, ili watu wa pwani wawache kuwa maskwota katika nchi yao miaka 50 baada ya uhuru. Nataka nimshukuru ndugu yangu Alfred Mutua Ambaye ameamua tunatembea kama Kenya Kwanza, mbali na vitisho, mbali na mambo yale mengine. Muungwana huyu Alfred Mutua ameamua ni Kenya Kwanza na ni wananchi wa Kenya Kwanza. Nataka nimshukuru ndugu yetu Moses Masika Wetangula, mbali na vitisho mingi ameamua vile vile mambo ni Kenya Kwanza. Nataka nimshukuru ndugu yangu Justin Muturi kwa sababu amesimama na sisi. Nataka nimshukuru deputy wangu shujaa, muungwana, mtetezi ya wananchi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu ya kujitolea na kusimama imara. Nataka nimshukuru Iron Lady Mama Alice Wahome kwa sababu amesimama na Hustler Nation. Nataka nimshukuru wamama wote ambao wamesimama na Kenya Kwanza, Mama Tabitha Karanja, Mama Susan Kihika, Mama Faith Gitau, Mama Millicent Omanga, wamama wengi wamesimama, Mama Margaret Wanjiru, Mama Jane Kihara, Mama Haika Mizighi, wamama wetu ambao wamesimama na kusema Kenya Kwanza. Na sisi tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, wamama wetu katika ile baraza la mawaziri, nusu 50% ya baraza la mawaziri ya Kenya Kwanza itakuwa ya wamama wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tunawatambua na tunawaheshimu na tunaamini ya kwamba wako na mchango mkubwa wa kupeleka taifa letu mbele. Nairobi tumekubaliana jameni? Kanairo tumekubaliana? Kura yenu tutapata, kura yenu tutapata. Na pia tuko na ndugu yetu Moses Kuria, Jamba ya Rorere, yuko area, na Mheshimiwa Kabogo na vijana wengi. Vijana Ndindi Nyoro yuko hapa, rafiki yangu wa dhati ambaye leo atasimamia kama chief agent ya mpango yetu yote, Profesa Kithure Kindiki, jamaa muungwana ambaye anatembea na sisi. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niwashukuru sana. Sasa wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Deputy Captain, tarehe 9, ambaye atakuwa naibu wa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. My friend Rigathi Gachagua.
Asante. Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Harambee! UDA! Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais ambaye ni candidate wetu katika uchaguzi ujao. Ningetaka nichukue nafasi hii kujulisha nyinyi yote ya kwamba uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi, ni uchaguzi wa kulete gharama ya maisha iteremke chini, ni kura mtapiga ya kuteremsha bei ya unga, ni uchaguzi mtapiga kura ya kuteremsha bei ya mafuta taa, ni uchaguzi mtapiga kura ya kulete gharama ya maisha ikuje chini. Muko tayari? Muko tayari? Siku naibu wa rais ameniuliza nikuwe msaidizi wake na baadaye nikuwe naibu wake. Kazi amenipea ni kazi ya kupanga uchumi, ni mambo ya kupanga vile tutainua hali ya maisha ya Wakenya, vile tutarudisha heshima ya Wakenya wakiwa na kitu kwa mfuko. Na ningetaka kuwajulisha Wakenya ya kwamba hiyo kazi tayari tumeanza. Tumezunguka Kenya tukichukua maoni ya Wakenya, ndio tuweke mkataba na Wakenya yale matakwa wanataka serikali ya Kenya Kwanza Ikiongozwa na William Samoei Ruto itawafanyia, na tutaendelea mpaka hapa Nairobi kuchukua maoni ya wananchi wa kawaida. Naibu wa Rais, vile ulituagiza ukatuambia ungetaka turekebishe idara ya polisi ikuwe ya kutumikia wananchi, sio ya kuwanyanyasa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumechukua maoni kwa polisi wetu, na ukweli ni kwamba hata hao wamehangaika, wametumiwa vibaya. Tangu Mwai Kibaki aondoke hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu. Tumekubaliana na polisi tutatengeneza mambo yao, tuwapatie mshahara mzuri na marupurupu, na hao pia wakuwe waungwana, wakuwe watumishi wa Wakenya, sio kusumbua Wakenya. Na tumekubaliana na hao polisi, tukiwatengenezea mambo yao, watakuwa kazi yao ni kulinda biashara, sio kuhangaisha biashara. Tumekubaliana na polisi, wakipata wewe usiku wakuweke kwa gari, sio wakupeleke nyumbani kwako kwa bibi yako. Mheshimiwa Rais, pia umetuambia tuanze kazi ya ku find out why the civil service is not productive. We have received a lot of views from the civil servants and they have a plan and we have agreed mambo ya career progression, tusaidie civil service yetu to be productive, to serve the people of Kenya better. Na kwa hivyo tungetaka kuhakikishia watumishi wote wa serikali wa umma mambo yao ndani ya serikali ya Kenya Kwanza itaangaliwa, there will be career progression, na watakubaliwa nafasi wafanye kazi bila kuingiliwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kazi yetu umetupea ni kupanga uchumi, na hiyo kazi tunaendelea. Muko tayari kupigia William Samoei Ruto kura? Muko tayari? Kura ni hustler ama ni kitendawili? Ni ya hustler ama ni kitendawili? Mimi nauliza swali, huyu mzee ya kitendawili tulikataa ya 2007, kweli ama uongo? Tukakataa ya 2013, kweli ama uongo? 2017 akamwagwa na Uhuru Kenyatta. Nyinyi mkiangalia, atawezana na huyu hustler? Atawezana na hustler? Swali la pili, hii Kenya tukiangalia pahali imefika, tuko na deni ya 11.2 trillion, watu 14 million wako kwa Fuliza, wako kwa CRB. Kazi ya hii Kenya, hii mzee ya miaka 80 ataweza kweli? Ataweza? Mkutano ya baraza la mawaziri huanza saa 2 mpaka saa 11. Huyu mzee akiingia mzee saa 2, akiingia mkutano saa 2, akifika saa 5 amelala hajalala, amelala hajalala. Harambee! Harambee! Tutakuchagulia gavana wa Kenya Kwanza. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtamchagulia seneta wa Kenya Kwanza. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtamchagulia wabunge wa Kenya Kwanza. Anaitwa nani? Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wangwana wa Nairobi, tumekubaliana, si huyu Sakaja, huyu kijana anaitwa Sakaja, huyu Sakaja anatosha kuwa gavana ama hatoshi? Wapi kura ya Sakaja? Wapi kura ya Sakaja, kijana wa kuzaliwa hapa Ngara? Huyu muungwana tumekubaliana na yeye na tumekubaliana na Mama Margaret ya kwamba tunajenga soko ingine 20 hapa Nairobi ya kusaidia wangwana wa Nairobi wapate mahali ya kufanya biashara. Tumeelewana? Tumekubaliana sisi tutalete mambo ya maji hapa Nairobi iwe na maji ya kutosha, na pia tupange mambo ya sewage, kuwe na sewage ya kutosha. Hapa tuko na Mama Margaret Wanjiru, seneta. Huyu mama seneta anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Mama Margaret Wanjiru, nione kura ya Mama Margaret Wanjiru. Na huyu Mili, mama miradi, si mnaona huyu mama ni mradi kamili? Hebu nione kura ya mama miradi, tuone kura ya mama miradi. Asante sana.
Tuko na muungwana anaitwa Saimo. Saimo. Saimo anatosha matoshi. Saimo anatosha matoshi. Tuko na Nixo Jenerali kutoka kule Lang'ata. Huyu muungwana anatosha matoshi. Na tuko na Robo kutoka Kamukunji. Wapi kura ya Robo? Nione kura ya Robo, nione kura ya Robo ya Kamukunji. Asante sana. Niko na Bazenga Gakuya Kuda. Huyu muungwana anatosha matoshi. Tuko na Meja Dong. Huyu muungwana kutoka kule Embakasi Central anatosha. Huyu muungwana Meja atoshi. Tuko na John Njoro wa kutoka kule Kasarani. Njoro anatosha matoshi. Tuko na kijana Swakasa, kijana Deuri wa Embakasi West. Huyu Deuri anatosha matoshi. Tuko na wakili Mheshimiwa, unajua huyu wakili anatosha bwana Hadhi ya matoshi kule Westlands. Tuko na kijana Francis Mureithi, huyu ndio atatembeza ule kelele mingi nyumbani. Tuko na kijana Boaz kutoka kule Ruaraka, huyu muungwana anatosha matoshi. Tuko na Kanumba wa Embakasi South, huyu muungwana anatosha matoshi. Na tuko na KJ wa kule Dagoretti South. Tuko na Billion wa kutoka kule Mathare. Wapi nuru ya Billion wa Mathare? Tuko na Madafu, huyu mzito anatosha matoshi. Tuko na deputy governor wetu Mheshimiwa Moshiri ambaye atasimamia biashara hapa Nairobi. Haya, Sylvia Mulama pia kutoka Westlands yuko area. Wapi nduru ya Sylvia? Tuko na Anto kutoka hapa Makadara. Wapi nduru ya Anto? Very good. Na tuko na Mwafrika kutoka kule. Tumekubaliana, Mwafrika anatosha matoshi. Haya, na tuko na Mariga. Wapi nduru ya McDonald Mariga wa kule Kibra? Na tuko na ndugu yetu Amos kutoka Dagoretti North. Wapi nduru ya Amos wa Dagoretti North? Wapi bwana Kenya MCA wetu wa CBD? Wapi nduru ya Kenya wa CBD? Amida, wapi nduru ya Amida? Tuko na spika wetu wa bunge la hapa Nairobi. Huyu muungwana anatosha matoshi. Tuko na Mo Fire kutoka kule Central.
Tuketi chini kwanza. Tuketi kwanza. Tuketi wacha ni
Haya, tuko na Petit. Huyu Petit anatosha matoshi. Hussein wa Eastleigh North anatosha matoshi. Hashim Kamau, tunajua huyu jamaa Hashim anatosha matoshi. Anthony Kamla wa Eastleigh South anatosha. Tuko na Roro wa Umoja One. Tuko na ndugu yetu hapa Bwana Kambi wa kutoka kule Embakasi. Tuko na Wahinya wa kutoka Dagoretti. Tuko na mlango kubwa Susan Mukangu. Mwaura Wangara yuko area. Haya, haya, tuketi chini kidogo, tuketi chini kidogo. Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yetu Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi nione? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi nione? Haya, Nairobi muko? Unataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Haya, haya, haya. Haya, haya. Wamaneros leader. Ni bosi wo. Asante sana. Nairobi muko? Kamukunji muko? Leo ni maajabu. Halaiki ya watu ambao hawajaonekana Kamukunji hivi. Nataka nisikie earthquake ile ya Nairobi. Tunataka wale wa Azimio wapate kizunguzungu. Si namna hiyo? Hebu weka mkono juu, zungusha kwa nguvu, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Leo Kenya imejua kwamba Kenya Kwanza imetingiza taifa la Kenya. Mimi nataka niseme mawili tu kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tumesalia na miezi miwili na siku chache. Nataka sisi wote tuamue kwa kasi kwamba tutapiga kura tumalize uchaguzi kwa raundi ya kwanza, ili tarehe 10 Raila aende nyumbani na Mheshimiwa Uhuru aende Gatundu na Ruto aunde serikali. Tunakubaliana? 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 Hebu sema round one. Round one. Round one. On the 9th of August 2022, there shall only be one round. Tunaelewana kabisa? Round moja peke yake. Neno la pili, sisi tunataka tuunde serikali kwa sababu hawa jamaa wameharibu uchumi. Wameharibu uchumi. Si nyinyi wote mko kwa Fuliza? Mko kwa CRB? Hebu nione kama kuna mtu hapa ambaye hayuko kwa CRB. Na wale wako kwa CRB wote wote. Sasa nataka nikwambie, wakati nyinyi mnafuliza hapa na mnaweka kwa CRB ya Kenya, hawalai wa Kenya. Hawa jamaa wa serikali wa kuzimia wametuweka kwa CRB ya ulimwengu na wametuweka kwa Fuliza ya ulimwengu. Tunaelewana? Kuna madeni. Wewe Mkenya hapa, nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Unajua, wakati hii serikali ilianza kukopa, dola moja ilikuwa inatoka shilingi 100 za Kenya. Wakenya, wakati huu tunaongea, dola moja Inagharimu shilingi 120. Yaani tukilipa madeni ya nje tulikopa dola ikiwa shilingi 100, lakini sasa tukilipa tunalipa na shilingi 20 juu yake. Wametuhadaa ama hawajatuhadaa? Wametuhadaa ama hawajatuhadaa? Na ndio kwa sababu bei ya sukari imeharibika, na ndio kwa sababu petroli imeharibika, na ndio kwa sababu bei ya unga imeharibika, na ndio kwa sababu bei ya mafuta kupika ya chakula imeharibika. Ndugu na dada, tarehe 9 mwezi wa 8 ni round one. Round one. Round one. Tunaelewana? Sisi wenyewe tujikomboe, tujiondoe kwa hii hali ya ufukara. Hawa jamaa wamekopa hiyo expressway, hiyo barabara ya orofa pale. Tunasema sawa, tuko na barabara ya orofa, lakini ukweli wa mambo ni huu, na wewe nisikize vizuri, Mkenya ambaye unanisikiza. Wakati mradi huo ulibuniwa, tenda ilikuwa inaonyesha kwamba hiyo barabara itagharimu 27 billion. Ndugu na dada, wewe wa kampuni saa hii, hiyo barabara ambayo ni orofa sasa imegharimu wa Kenya shilingi bilioni 88. Bilioni ngapi? Sisi tunataka tupunguze madeni, tunataka pesa zirudi kutoka ng'ambo, tunataka pesa zije zisafishe Nairobi River, tunataka pesa zije zipeane ajira kwa vijana. Na mimi nataka niwaambie, tumegundua ikiwa tunataka tufanye hivyo, ni lazima tufanye kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tukasema tuachane na ubinafsi. Huyu jamaa alitengwa, alikuwa pale akawekwa kando kwa sababu ya ukweli. Mmoja akakuwa rais wa kujiapisha kwa njia ya halali, na mwingine akakuwa rais kwa kujiapisha kwa njia isiyo ya halali. Wote wawili wakashikana, wakasema ni co-president. Hebu nisikize, wakasema ni co-president, wakawachana na deputy president. Tunaelewana? Sasa co-presidents, mmoja anaongeza bei ya chakula asubuhi na mwingine anaongeza bei ya mafuta usiku. Waende! Semeni tumechoka! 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 Waende! Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni round one. Sema round one. Round one. Weka earthquake ya mwisho. Earthquake! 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 Asante sana.
Asante sana Muungwana Madudidi. Thank you my brother. Hapa pia nimesahau kuwakujulisha, tuko na mfugaji namba 1, kiongozi wa wafugaji wote Kenya, Mheshimiwa Aden Bare Duale, shujaa ambaye alifukuzwa kwa sababu ya kukataa kukana marafiki zake. Sasa wacha nimchukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yetu Mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa kutoka kule Machakos. Wapi nduru ya Alfred Mutua?
Haya, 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 vijana wa Nairobi hoye! Warembo wa Nairobi mwa! Mimi nilikuwa kule Azimio. Nataka kuambia tofauti ya Azimio na Kenya Kwanza. Mko tayari? Mko tayari watu wangu? Number one, semeni eh.
In Azimio, it is about a few people. In Kenya Kwanza, it is about all of us. In Azimio, it is about the past. In Kenya Kwanza, it is about the present and the future reality of these people of Kenya. In Azimio, it is about dynasties. In Kenya Kwanza, it is about we the people. In Azimio, it's about indecisiveness games. In Kenya Kwanza, it is about straightforwardness and focused leadership of William Ruto. In Azimio, it is about jobs for a few rich people. In Kenya Kwanza, it is about jobs and opportunities for the youth of Kenya and all Kenyans. In Azimio, it is about representing all the tired and recycled ideas. In Kenya Kwanza, we represent new, innovative, creative, and life-changing ideas. In Azimio, it is about borrowing and enslaving us. In Kenya Kwanza, we represent an economic program of self-reliance like that of Mwai Kibaki. It is about the future of this country. In Azimio, it is about a continuation of the hardship that we are suffering. In Kenya Kwanza, it is representing a new hope and prosperity for this country. In Azimio, their candidate is a project. He is a project. In Kenya Kwanza, our candidate is a self-made, clever leader ambaye anajisimamia. Watu wangu, it is clear ya kwamba Kenya will only be better off with Kenya Kwanza. Mnanipata watu wangu? Hatuwezi bakia hapa kwa zile shida zilianza 1960s ambao wameshikilia huko. Sasa ni wakati wa mabadiliko. Sasa ni wakati wa kujifikiria wewe na mwenye na mimi, si ndio? Sisi tumeteseka ya kutosha. Na mwisho nataka kusema hivi, hawa wakora wanafikiri ya kwamba wanaweza rig. Wacha niwaulize, huyu William Ruto ni mjanja, si ndio? Amekuwa kwa serikali. Huyu Musalia Mudavadi amekuwa kwa serikali. Weta amekuwa kwa serikali, si ndio? Muturi amekuwa kwa serikali. Kingi, hata mimi nilikuwa msemaji wa serikali, nimekuwa gavana. Mnafikiri sisi ni wajinga? Wanafikiri wanaweza kutupanga? Na wanaogopa kwa sababu already Kenya Kwanza is leading. Kenya Kwanza is taking this by the grace of God. Na huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto, mnamuona? Huyu hustler ni jamaa mpoa, jamaa anajua kazi na mtu ambaye anapenda Wakenya. Wangapi wanampigia William Ruto kura? Wangapi wanampigia William Ruto kura? Mpigie kura. Asante na Mola abariki.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Moses Masika Wetangula. Wapi nduru ya Moses Wetangula jameni?
Wa Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena. Hongera kwenu kwa kutoka kwa wingi. Leo tuko hapa katika Kamukunji Historic Grounds. Hapa ndio tulikuwa na first liberation. Hapa ndio tulikuwa na second liberation. Na leo tuko hapa on a mission for economic liberation of Kenya. Liberation ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Kenya iko na changamoto mingi, wananchi wanalala njaa, chakula bei haiwezekani kwa mwananchi wa kawaida. Even for the last 40 years, hata bei ya chumvi serikali ya Uhuru imeongeza. Hiyo ndiyo shida tuko nayo hapa Kenya, na tunakuja hapa ndugu wa Kenya kuwaambia mabadiliko ni sasa, kwa sababu tumewaletea timu ambayo inaelewa kule tunatoka, kule tuliko, kule tunaenda. Sisi hatuji hapa kuwaambia hadithi ya historia, tunakuja hapa kuwaambia ni nini tunataka kufanya pamoja na nyinyi kama partners. Tunaleta ajira namna gani? Tunazalisha chakula namna gani? Tunapunguza madeni ya nchi yetu namna gani? Tunaleta ajira kwa vijana namna gani? Tunabadilisha Nairobi yetu namna gani? Tunamupa heshima Mkenya namna gani?
Hiyo ndiyo tunatafuta, kwa sababu Kenya yetu haitajengwa na wageni, itajengwa na sisi wenyewe kwa kuungana, kwa kushirikiana. Kitu cha kwanza lazima tufukuze ukabila kati yetu. Kitu cha pili lazima tulete heshima kati yetu. Hakuna njaa ya Mluhya, hakuna njaa ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mjaluo, hakuna njaa ya Msomali. Njaa ni njaa, na ikikufikia unauma kama mtu yeyote. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, tumewaletea ndugu yetu William Samoei Ruto. Yeye ndiye sisi zote tumerudi nyuma, tumejinyima, tumesema awe kapteni wetu. Tumesema hivyo kwa sababu tunajua anaweza na atatuongoza vizuri. Kwa hivyo kutoka leo, those doomsday conspirators ambao walikuwa wakasema Ruto hatafika kwa debe, leo amepewa idhini ya kwenda kwa debe. And I want to tell you our people that today is a day like no other, because we stand here proud as one. We stand here proud as a nation. We stand here proud as a family of people who know where they're going. Na kule tunaenda ni kubadilisha maisha yetu. Lazima uchumi wa Kenya ubadilike. Na mimi nimemwambia rais wetu ambaye anakuja wa tano, wa awamu ya tano, Bwana Ruto, we must change the way we are pricing our public projects in Kenya. Hii njia ya ghorofa yenye imezungumziwa, hiyo njia ni fraud ya kwanza kabisa ambayo tutachunguza, kwa sababu wale wa China wamebomoa njia iliyokuweko, wamejenga ghorofa yao, alafu wameongezwa bilioni 9 kurekebisha ile njia waliharibu. Hii ni pesa ambayo imeingeinua maisha ya wananchi. Sisi kama nchi tumepoteza heshima yetu kwa mataifa majirani zetu. Serikali yetu itaangazia uhusiano wa kipekee kwa nchi za Afrika Mashariki, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Congo, Ethiopia, South Sudan. Hapo ndio tunafanya biashara yetu. Hapo ndio tunasaidia vijana wetu kwenda kutafuta mali na kurudi Kenya. Na tunawaambia vijana wetu, kutoka leo tukiingia kwa serikali, kijana yeyote ambaye anataka kwenda huko nje atapewa passport within the shortest time possible kwenda kutafuta kazi. Sawa sawa. Nikimalizia, ndugu zetu wa Kenya, I want to beg you, this game is not over until it is over. Hatutashinda bila kura yako, hatutashinda bila kura yako, hatutashinda mama bila kura yako. Tarehe 9 mwezi wa 8, rauka asubuhi, kila mtu aangushie kura ya President William Samoei Ruto. Na hapa Nairobi, gavana wetu tunamwombea Johnson Sakaja. Tuko na mama Bishop mwenye anataka kuwa seneta wetu. Tuko na mama Miradi, mama ambaye ni Millicent Omanga, tunamwombea kura. Na iko kijana yangu hapa anaitwa Saimo, huyo ni rafiki yangu pia, anamwombea kura. Asante, Mungu awabariki. Wangapi wanasema kura ni ya Ruto?
Haya,
Thank you.
wacha nimuite mama Iron Lady, Mama Alice Wahome, mbunge wa Kandara. Wape makofi ya mama.
Harambee! Harambee! UDA! Ongezeni volume UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni, si ndio? Vijana hai! Wow! Mko hapa, mko hapa, nyinyi ni wa Kenya Kwanza.
Deposit, si ndio? Vijana, nataka nimuulize, nyinyi mtakaa chonjo, mtakaa ngangari, mtachunga kura ya William Ruto? Kwa hivyo tuambie Chebukati tutamsupport kama pia atachunga kura ya William Ruto. Wakina mama wa Kenya, I want to speak to the women of this country and I want to assure the women that the whole Kenya Kwanza government will ensure that women will be on the table. Tukigawa serikali, women, vijana, wale wanaishi na ulemavu watapata minimum ya ile 1/3 kwa ile cabinet. Tuko na wamama 50-50. Makofi kwa Kenya Kwanza.
Amen.
50-50 kwa Kenya Kwanza.
Asante. Niko na muungwana, gavana wetu wa kutoka Kilifi, Mheshimiwa Amason Kingi, gavana wa Kilifi.
Nairobi mambo, mambo. Nairobi, nataka niwaambie hivi. On this day, on this historic ground, safari inang'oa nanga hapa. Leo mahustlers wanaanza safari ya kujikomboa wenyewe. Hivi leo mama mboga ameanza safari ya kujiinua. Hivi leo vijana wa boda wameanza safari ya kujiinua. Hivi leo vijana wetu ambao wamesoma na hawana ajira, leo hii wanaanza safari ya kujitafutia ajira. Manake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza tuna ajenda, tuna ajenda, tuna ajenda. Nataka niwaambie hivi Nairobi, kuanguka kwa Ruto ni kuanguka kwa mama mboga. Kuanguka kwa Ruto ni kuanguka kwa vijana wa boda. Kuanguka kwa Ruto ni kuanguka sote sisi mahustler. Kwa hivyo nataka niwaombe Nairobi, nisikilizeni, haitoshi kujaza kiwanja kama hivi. Hii ni 9, 10 la muhimu ni tarehe 9 mwezi wa 8, tutoke kwa wingi tumchague William Samoei Ruto kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Wapi kura ya Ruto hapa? Wapi kura ya Ruto? Wapi kura ya Ruto? Asanteni, tunawapenda, tunawaenzi na Mwenyezi Mungu atutangulie katika safari yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Aden Duale kutoka Garissa na Kenya.
Watu wa Nairobi, hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Walisema Ruto hatafika uchaguzi, amefika hajafika? Ukichagua Ruto na Kenya Kwanza, utatusaidia kuokoa na kukomboa nchi yetu kutoka cartels ya uchumi ya nchi. You must help the Kenya Kwanza team to revive the economy. You must elect William Ruto to implement the bottom-up economic model. Hata rais wa Marekani amesema, Barack Obama na huyu wa sasa wamesema maneno ya kutoka juu uchumi kuja chini haiwezekani, haisaidii nchi. Lazima tuinue uchumi wa nchi kutoka chini mpaka juu. Asanteni sana, asanteni sana. Ya pili, ukichagua Ruto, vijana wa Nairobi mnisikie, ukichagua Ruto na Kenya Kwanza, tutatengeneza ajira kwa vijana wetu. For many years, And many successive governments, they never cared about the youth and unemployment. Ukichagua Ruto na Kenya Kwanza kwa uchaguzi wa Agosti, we will bring an end to extrajudicial killing ambayo watoto wetu wanauliwa kiholela kila siku. Hapa Kamukunji na Starehe na Nairobi vijana wanauliwa kiholela. Ukichagua Ruto, hiyo itakoma. Tukichagua Ruto Agosti, katiba ya Kenya itakuwa imelindwa kuliko wale wanataka kubadilisha ili kupea viongozi viti. Ukichagua Ruto, bei ya chakula, bei ya mafuta, bei ya ushuru itaenda chini. Lazima Wakenya, safari ya kujikomboa tumeanza leo. And to our friends and to our detractors, you wanted to isolate William Ruto. William Ruto today has assembled the largest group of leaders from across the country that will take Kenya to the next level. Hii barabara imejengwa, tunajua wenyewe ni nani. And we are telling the Chinese government, we will hold you and your companies to account. Any government that gives loans and debts in the next 2 months, you are violating the constitution. Watu wa Nairobi, mko tayari kuchagua Ruto? Wangapi wanasema Ruto? Wangapi wanasema Ruto? Asanteni.
Wacha nimuite ndugu yetu Moses Kuria. Wapi nduru ya Moses Kuria?
Haya, Nairobi hamjambo? Hamjambo. Leo ni siku ya maana na leo ni siku ya kihistoria. William Ruto alikuwa ameambiwa ya kwamba hatakuwa kwa ballot. Yule minister wa Azimio wa mambo ya vijana Atwoli alikuwa amesema ya kwamba hataingia kwa ballot. Leo ameingia ama hajaingia? Ameingia hajaingia? Leo ndiyo siku ya kwanza katika safari ya kuzika madharau Kenya hii. Wale watu ambao wanafikiria tulikuja hapa duniani kuwatumikia, safari yao inakatika leo. Tulikuwa hapa mwaka wa 1990 wakati wa Second Liberation. Kenya imebadilika, lakini kuna kitu kimoja hakijabadilika. Story ya Raila ni ile ile. Hiyo miaka yote story yake haijabadilika. Wakati alianza kusimama kura 1997, wale watu walizaliwa hiyo mwaka, saa hii wako na miaka 25 na bado anajaribu kutafuta kura. Tunataka kumwambia Raila Odinga, my friend, tutakuzika. We will bury you. We will bury you. Tarehe 9 mwezi wa 8, 70% itapigia kura William Ruto. Na pia tuseme, you cannot continue to do things in the same way and you expect different results. Wakati wa kuanza kuangalia maisha yetu ni sasa. Nyinyi ni watu wa bottom up. Unajua hii Kenya tuko na watu wawili, tuko na watu wanaongoza na pombe, hao ni wa bottom up, na tuna watu wa bottom up wa kuangalia maslahi ya wananchi. Nyinyi wa bottom up, hebu ninyoosheni kwa mkono. Asante na Mungu awabariki.
Asanteni sana. Tuko na viongozi wengine wengi. Kabla nimuite spika wetu, tuko na ndugu yetu Silvanus Osoro, mbunge kutoka kule Kisii. Tuko na Mathias Robi, mbunge kutoka Kuria. Tuko na gavana wa Uasin Gishu, Bwana Mandago. Tuko na Isaac Mwaura, Modongo wa Ruiru. Tuko na Kawanjiku 001 wa UDA. Tuko na Ndugu yetu Mabonga kutoka kule Bumula. Wacha nimuite ndugu yetu sasa, Speaker wa National Assembly, Mr. Order mwenyewe, Justin Muturi.
Hebu nataka hapa Kamukunji naona kuna oda, si ni kweli? Lakini kuna jambo moja ningetaka tu kuwakumbusha. Tarehe 9 vijana wasifanye nini? Vijana wasilale. Mnajua hiyo? Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano. Asante sana vijana, nawaambia msilale kwa sababu mumesikia kama ruwaza yetu ya kapteni wetu Mheshimiwa William Ruto ni ya kuzindua na kubadilisha vile tunapanga mambo ya uchumi wetu, kufaidi majority vijana, kutafutia vijana nini? Ajira. Kwa hivyo ndio sababu nawaambia vijana msilale. Mwaka wa tarehe 9 mwezi wa 8 tuhakikishe kwamba tumemwingiza Mheshimiwa William Ruto katika Ikulu. Na mimi nataka kuambia watu wa Nairobi na Kenya kwa jumla, mimi yale nasema ni ukweli mtupu, ukweli mtupu. Nataka kutoboa hivi, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alituambia kwamba na akaambia Wakenya, na hata siku tulikuwa pale Bomas of Kenya, aliambia Wakenya kwamba waliposalimiana na Raila walikubaliana ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 2022 wawili wataenda nyumbani. Hiyo ni ukweli mtupu. Sasa nani amedanganya mwingine? Sasa mimi naona kuwaomba watu wa Nairobi na watu wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo waliagana, mtusaidie kupeleka wote wawili pension, watakula pension nyumbani, waende retire. Tunakubaliana hivyo Nairobi? Hebu nione wale wanasema tupeleke wawili nyumbani. Mmoja tunapeleka nyumbani kikatiba kwa sababu hawezi mama, mwingine tunapeleka nyumbani kwa kura yenu. Ni kweli wananchi? Hebu nione kura ya William Ruto, kura ya Hustler. Jamani, kwa sababu naona umeamua. Jamani, asante, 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 asante vijana, asante vijana. Sasa kwa sababu naona umeamua, watu wa Nairobi, kwa sababu naona umeamua, nipatieni jibu hili, sababu sasa iko oda. Nipatieni jibu hili. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia William Samoei Ruto kura. As many as of opinion say aye. As many as of opinion say no. The ayes have it. Jamani, mambo imeisha.
Harambee!